Tukisonga mbele ni kwamba serikali imelaumiwa kwa kile kinachodaiwa kuwa kuwatelekeza Wakenya wanaofanya kazi ughaibuni. Shirika la kutetea haki za kibinadamu ICPS linadai kwamba baadhi ya Wakenya wanaosafiri katika mataifa ya kigeni wanazikwa bila idhini ya familia zao.
Ambaye yuko katika ofisi za ubalozi ajukumike kufanya kazi yake, sio kuzembea kazi, sio kukaa na kupata habari ambazo zinaumisha familia mpaka family wanajua baadaye mtu wao ameaga dunia. Cha kusikitisha ni kwamba the same same office ya diaspora ndio iliniambia mbali na Jessica kuna Wakenya wengine watano wenye ambao walizikwa pamoja na Jessica.
Waziri Musalia Mudavadi aweze kutuambia ni kwa nini masuala kama haya yanafanyika. Ni kwa nini watu ambao wameenda nje ya nchi kupitia njia ambayo ni ya kisawa ya kisheria, ni kwa nini imefanyika namna hii? Pili, tunataka pia serikali iweze kuja na mpango maalum ambao naibu wa chifu, wazee wa mitaa watakuwa wanaelimisha vijana huku mitaani, kwa sababu wamekuwa wakipiga debe sana kwamba watu waende wakapate ajira kule nje, kwamba nje kuna ajira, wametafutiwa ajira, lakini hakuja kuwa na elimu ya kijamii ili watu waweze kujua kabla waende kule nje ni masuala gani waweze kufanya.
Inauma kuona umetupatia nafasi za kazi kule, wale ambao wahusika. Je, hawa agents, kuna coordination gani between the agent na serikali ama embassy? Ule uhusiano wenu uko vipi?